Bana, mambo vipi? Ni matumaini yangu uko fresh, upo good. Hii ni Kiswahili TV, kwa mara nyingine tena tunakuletea update kuhusiana na Trace Award, tuzo za Trace ambazo zilifanyika siku ya jana ndani ya Zanzibar. Moja kati ya matukio yaliyotokea kwenye hizo tuzo na tumeona yana trend kwenye mitandao ya kijamii ni matukio ambayo amefanya Alikiba. Ikumbuke tu mapema katika zile tuzo, wakati wasanii wanaingia, Alikiba alikutana na Harmonize na Harmonize akampa zawadi ya cheni, lakini pia Harmonize alivyokuwa anataka kumvalisha Alikiba ile zawadi ya cheni, Alikiba alikimbia, na mwisho wa siku ikawa ni moja kati ya tukio ambalo lilitrend zaidi. Lakini pia kwa usiku wa jana kuna sitofahamu ambayo ilitokea. Tuliona kuwa Alikiba kabla ya kuperform kwenye jukwaa aliwasha gari akaondoka, ambayo ilikuwa ni usiku wa manane. Lakini muda huo pia walikuwepo wasanii kibao kama kina Harmonize, kina Diamond pamoja na wasanii kibao kutoka nchi mbalimbali ikiwemo Kenya, Nigeria. Lakini pia katika video hiyo unayoitazama ambayo inamuonyesha Alikiba akiondoka katika zile tuzo pamoja na msafara wake wa magari, ni moja ya video ambayo ina trend kwa sasa. Lakini kikubwa zaidi ni kwamba Alikiba mwenyewe hajaweka wazi kitu ambacho kilimkwaza na kushindwa kupanda kwenye lile jukwaa, lakini pia moja kwa moja kuchukua hatua ya kuzisusia zile tuzo. Ebana, wewe unahisi ni kitu gani pengine labda kimemkwaza Alikiba na kushindwa kuperform na mwisho kabisa akachukua maamuzi magumu ya kuzisusia tuzo za Trace? Usiache kuniandikia kwenye uwanja wa comment in Kiswahili TV.